Vizuizi vinne, askari wanne wanne, vikosi vinne vinavyozuia mtu wa Mungu asifikie kwenye hatima yake. Zuio la mwisho la nne ambacho kinafanya mtu akae ndani ya gereza asitoke ni kukosa, labda niseme kwa lugha ya kiroho zaidi kwamba kinafungwa kipawa na karama ya mtu inafungwa. Petro atoke gerezani alihitaji kipawa, alihitaji karama. Nakusomea hapa. Malaika akaingia gerezani, watu wameshaomba huko, waombaji hawakwenda gerezani, bali Mungu alienda gerezani. Kwa mimi ninapokuombea sitakwenda na wewe kwenye biashara, ila Mungu atakwenda na wewe kwenye biashara. Kalama ikawekewa wigo, kalama ikalindwa gerezani isifanye kazi. Petro ni mtume, ana huduma, anaponya, anafungua, lakini kapigwa pingu, katulia. No karama, no nini. Wala tuone Petro anaomba. Ni tofauti Petro na Paulo na Sila. Paulo na Sila waliimba wakaomba ndani ya gereza wakati wamefungwa. Petro alilala chali, anasubiri roho yake iende kwa Bwana. Ukisoma Matendo ya Mitume 12, ukasoma na Matendo ya Mitume 16, kwa habari ya Paulo na Sila ni watu wawili tofauti. Mmoja kafungwa lakini anaomba, karama yake inafanya kazi hata kama ni kwa mguu mmoja. Halo. Lakini kuna mwingine kafungwa, roho yangu naiacha mikononi mwako. Mungu akamwambia kwenda zako, ufi leo, ila cha moto nakiona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Kalama inapofungwa, kipawa kinachofungwa, ufurukuti. Ujisikii kwenda kwenye ibada, ujisikii kwenda kwenye mkesha, ujisikii kuhudhuria ibada, ujisikii kwenda kwenye maombi, ujisikii kufanya chochote, upo tu na ufi. Ila mambo yako yote yanasimama. Bwana anasema mtumishi mwaminifu huyo ndiye atakayestawi kama mtende wa Lebanon. Maana yake unaposimama katika zamu yako, ukamtumikia Mungu kwa maombi, ukamtumikia Mungu kwa sadaka, ukamtumikia Mungu kwa ngazi yako, Mungu anashughulika na mambo yako. Lakini wengi tukikamatwa tunatulia kumsikiliza Mungu. Nakuta mtu kajifungia ndani, kazini haendi, kwenye biashara haendi, kanisani haendi, anasema namtafakari Bwana. Mungu gani wa namna hiyo? Soma Biblia vizuri. Malaika alipoingia ndani ya gereza, jambo la kwanza alimtandika ubavuni. Kakuta jamaa kalala. Fumua kwanza. Ngoja nikusomee vizuri kufumuliwa. Mstari wa 7 Matendo ya Mitume. Biblia inasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika chumbani, akampiga Petro ubavuni. Amka. Akamwamsha. Na jioni ya leo ninakuamsha kwa jina la Yesu. Wewe uliyelala kikalama, kihuduma, kivipawa, huduma yako leo iamke tena, maombi yako leo yaamke tena, utoaji lao leko uamke tena, kusoma kwako neno kuamke tena. Akamkunguta, akamwambia amka. Wako watu hawaji kwenye ibada, kawaamshe. Wako watu hawaji kwenye mikesha, kawaamshe. Wako watu hawaendi kwenye biashara, waamshe. Wako watu wengine hawaendi shuleni, waamshe. Akamwamsha. Biblia takatifu sana. Kwa Petro anaamshwa. Ni tofauti na Paulo na Sila. Malaika wa Bwana alikuta wanaomba, huyu bwana kalala, kasalenda. Bwana akamwamsha. Na ibada ya leo nataka Bwana aamshe ndoa yako, aamshe karama yako, aamshe kipawa chako, aamshe utumishi wako, aamshe mauzio yako ya ibada. Sema amina kwa jina la Yesu. Amka.